Tunasoma kitabu cha Kutoka sura ya 32 kuanzia mstari wa 7 hadi wa 10. Neno la Mungu nasema hivi: Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakisema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimeona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache, ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Maneno matakatifu, maneno ya Mungu ni unabii, na kila kilichosemwa Mungu atakitimiza. Unabii wa Mungu utatimia kwa wakati wake. Sasa jambo la muhimu hapa kuomba Mungu usitimie ukiwa upande wa hatari, bali utimie ukiwa upande wa Mungu. Lakini neno la Mungu kama alivyotabiri litatimia. Kwa hiyo neno la Mungu ni mafumbo ambayo tunahitaji Roho Mtakatifu atufundishe. Na tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametupa Roho Mtakatifu ili tuhubiri neno lake. Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kuhubiri neno la Mungu, kwa sababu ni mafumbo matakatifu ya Mungu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Mungu alipowakomboa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri, nchi ya utumwa, akawavusha bahari kufika jangwani. Walipofika katika mlima Sinai, Mungu akamwita Musa apande juu katika huo mlima aliko Mungu. Mungu akamwambia Musa, panda, njoo huku niliko. Musa alipokuwa yuko tayari kupanda, akawaambia wana wa Israeli, ninapanda kwenda juu aliko Bwana, kwa kuwa Bwana ameniita, ninakwenda, lakini nitarudi, nisubirini. Nimemwacha Haruni hapa. Huyu Haruni ndiye atakayechukua kila kitu kutoka kwenu. Msikilizeni yeye, na mkiwa na neno lolote mwambieni Haruni, atalimaliza. Lakini mimi ninapanda kwenda juu, lakini nitarudi, nitawarudia tena. Hii ndilo neno la Musa na ahadi ya Musa kwamba ninakwenda Bwana kama alivyotaka, lakini nitarudi. Kwa hiyo nimemwacha Haruni atakayewasimamia. Mkiwa na tatizo lolote na neno lolote, mfuateni Haruni mpaka nitakaporudi. Wana wa Israeli wakasema sawa, tunakungoja. Hii ni ahadi ya Musa kwa wana wa Israeli kwamba ninakwenda, nitarudi. Wakati Musa ameenda, amepanda juu ya huo mlima, ameingia katika huo utukufu wa Mungu na wingu limewafunika, akawa humo na Mungu siku 40, usiku na mchana, hakutoka siku 40, yuko na Mungu siku 40. Lakini wana wa Israeli walipoona siku zote Musa haonekani, Musa hatokei, wakamwambia Haruni, Haruni, toka Musa atuhaidi kwamba atarudi, mpaka leo hajarudi. Musa alisema atakwenda juu, lakini atarudi, mpaka leo hajarudi. Kama hajarudi, sisi hatujui kilichompata huko. Kwa hiyo hatuna uwezo wa kumsubiri tena, hatuwezi kumsubiri tena. Kwa hiyo wewe Haruni, utufanyie sisi miungu tutakayoiabudu, itakayotangulia mbele yetu, itakayotuongoza, tufanyie miungu. Wakamlazimisha Haruni awafanyie miungu, wakamwasi Mungu, wakamwasi Musa, wakalitupilia mbali neno la Mungu na neno la Musa. Wakamtaka Haruni awatengenezee miungu watakayoiabudu, watakayoifurahia, watakayoisikiliza.
Haruni alipoona hatari ya watu hawa akawaambia, basi zivunjeni pete na heleni za watu wenu, wake zenu na watoto wenu, na dhahabu nileteeni. Wale watu wakafurahia hilo neno, wakachukua dhahabu wakampelekea Musa, wakampelekea Haruni. Haruni akaziyeyusha kwenye moto, akatengeneza ndama wa dhahabu, ng'ombe wa dhahabu. Alafu wana wa Israeli walipomwona huyo ng'ombe wa dhahabu, huyo ndama, wakamfurahia huyo ndama, wakasema, wakatangaza, huyu ndiye Mungu aliyetukomboa kutoka Israeli, kutoka Misri. Waisraeli wote na wamwabudu huyu Mungu. Waisraeli wote wasujudu na kumwabudu huyu Mungu ambaye ndiye aliyetukomboa kutoka katika nchi ya utumwa Misri. Haruni akafanya madhabahu, wakamweka huyo ndama, wakamwabudu, wakamtolea sadaka, wakamtolea dhabihu, wakala na kunywa, kusherekea na kucheza, wakiimba, wakimwimbia Mungu sanamu ya dhahabu, wakisema hii dhahabu ndiyo Mungu wetu, ndiyo tumaini letu, ndiyo tegemeo letu, aliyetukomboa kutoka Misri. Wakamwasi Mungu, wakamwacha Mungu, wakamwacha Musa, wakamwasi Musa. Hawataki tena kuongozwa na Musa, hawataki tena kumsikiliza Musa, hawataki kuitunza ahadi ya Musa aliyoahidi, nitarudi. Wanasema sisi hatumjui tena huyo. Sasa tunaye Mungu aliyetukomboa kutoka Misri, dhahabu, ndama, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Musa hajarudi na hatujui kilichompata, hawezi kurudi. Amedanganya tu atarudi, lakini hawezi kurudi. Hatujui kilichompata. Sisi hatuwezi kumsubiria, hatuwezi kumtumaini yeye ambaye mpaka leo toka aseme atarudi hajarudi bado. Hawezi kurudi. Sisi tutaabudu Mungu huyu ndama ambaye ni wa dhahabu. Israeli wakamfurahia huyo ndama wa dhahabu. Israeli wakaburudika kwa huyo ndama wa dhahabu, wakafanya ibada walizojitungia wenyewe na maneno yao wenyewe, wakasema huyu ndiye mkombozi wetu. Mungu alipoona hivi akamwambia Musa kule juu mlimani, akamwambia Musa, shuka nenda, kwa sababu watu wako uliowatoa Misri wameniasi na wamekuasi, hawana imani na wewe tena. Uliwaambia utashuka utawarudia, lakini wamesema wewe hutarudi. Kwa hiyo nenda Musa. Wameasi, wametengeneza ndama wa dhahabu, wanamtolea dhabihu, wanamtolea sadaka kama wanavyotaka wenyewe, wanacheza na kuimba, wanakula na kunywa mbele yake huyo ndama, wanasema huyo ndiye Mungu aliyewakomboa Misri. Sasa ninataka kuwaangamiza wote, lazima niwaangamize wote. Wameniasi, ni waasi. Kwa nje wanaonekana ni mkutano wa Mungu, ni mkutano wa Mungu, wana wa Ibrahimu, wana wa Isaka, wana wa Yakobo, lakini kwa ndani wamemuasi huyo Mungu wa Ibrahimu, wamemuasi huyo Mungu wa Ibrahimu na Musa mtumishi wake. Lakini watu wakiwatazama kwa nje ni wana wa Israeli, lakini kwa ndani sio wana wa Israeli, wamemwacha huyo Mungu wa Israeli, wanaabudu sanamu, wanaabudu maneno yao wenyewe, wamejitungia ibada wanazotaka wenyewe zinazowafurahisha. Sasa wanaabudu ndama wa shaba. Musa akamuomba Mungu, akamwambia Mungu, nakusihi usiwaangamize, kwa sababu hawa ingawa wanasema ni hiyo ndama ndiyo iliyowakomboa, ni hiyo miungu ndiyo iliyowakomboa kutoka Misri, hilo ni neno la uongo kutoka kuzimu. Ni wewe ndiye uliowakomboa kutoka Misri, wamekuasi, samehe. Musa akashuka kwenye hiyo kambi ya wana wa Israeli, akakuta watu wanacheza na kuimba, wanacheza na kuimba.
Yoshua anamuuliza Musa, Bwana, hizi sauti ninazozisikia hizi ni sauti za vita? Akamwambia hiyo sio vita, hiyo ni sherehe, hiyo ni furaha hizo. Wana wa Israeli wameasi. Anawakuta wanacheza na kuimba, wanakula na kunywa, ibada walizojitungia wao wenyewe. Wanasema huyu ni Mungu wa Israeli, Mungu aliyetukomboa kutoka Misri. Huyu ndio Mungu wetu. Kwa hiyo kuanzia wakubwa mpaka wadogo wamehubiriwa kwamba huyu ndiyo miungu aliyetukomboa kutoka Misri. Kwa hiyo watoto wanajua ni huyu ndama, ni hii dhahabu ndiyo iliyotukomboa Misri. Wamekwisha kuhubiri uongo kuanzia mtoto mdogo mpaka mkubwa, wamewahubiria uongo, ni hiyo dhahabu. Musa alipotazama akaghadhibika, akavunja hiyo mbao mbili zilizoandikwa amri 10 za Mungu, akazivunja chini ya huo mlima. Akamuuliza Haruni, Haruni, umefanya nini? Ghafla wanamuona Musa anatokea. Ghafla wasivyotarajia wanamuona Musa huyu hapa. Tazama, Musa amerudi. Tulisema hajarudi, harudi, amerudi. Unafikiri itatokeaje? Kama mmehubiri kusema Musa hawezi kurudi, Musa kasema ninakwenda juu kwa Mungu na nitarudi, nitawarudia. Mmekataa, mmesema hawezi kurudi, mkajiwekea miungu yenu na ibada zenu. Ghafla wanamwona Musa amerudi, huyu hapa. Akamuuliza Haruni, Haruni, umefanya nini? Mbona umefanya hivi? Watu hawa wamekufanya nini hadi umewafanya waasi? Akasema, Bwana, usiwe na hasira na mimi bwana wangu. Hawa watu wewe unawajua ni wagumu hawa. Hawa watu ni hatari hawa. Walinilazimisha mimi, wanasema kwamba hawajui wewe kilichokufuata, kwa hiyo huwezi kurudi. Ingawa ulisema utarudi, wanasema wewe huwezi kurudi. Hawajui kilichokupata. Kwa hiyo wakaamua wakaniambia niwatengenezee miungu watakayoiabudu itakayoenda mbele zao. Hawakukuamini tena wewe, wala hawakumwamini tena Mungu wa Ibrahim baba yetu. Kwa hiyo mimi nikawaambia walete dhahabu. Wakazivunja dhahabu kwa wake zao, kwa watoto zao, wakaniletea mimi. Kila mwenye dhahabu akaleta, nikaziyeyusha kwenye moto, ndio akatoka huyo ndama. Sasa wanafanya ibada, wanamwabudu huyo ndama, wanakula na kunywa kama unavyoona, wanacheza na kuimba kama unavyoona. Ibada zao hizo walizojitungia hivyo, ningefanya nini mimi? Na hawa watu wamenizunguka. Musa akasema, akasimama akawaambia wana wa Israeli, aliye upande wa Mungu na aje kwangu, aje upande wangu. Yeye ambaye anamwabudu Mungu wa Ibrahim aje upande wangu. Biblia inasema ni wana wa Lawi ndio walioenda upande wa Musa kumwabudu Mungu. Wana wa Lawi tu. Wengine wote, makabila mengine yote yakabaki upande wa huyu Mungu, fedha, dhahabu, ndama, kumwabudu sanamu. Angalia, kundi limegawika. Wote wanaonekana ni wana wa Israeli, lakini wamegawika. Wengine wanaabudu miungu, wengine wanasema tutamwabudu Mungu upande wa Musa. Wengine wakabaki kule, wanapenda ile ibada walizojitungia ni safi za kula na kunywa, ibada za kutoa dhabihu wanavyotaka za kula na kunywa, wanaona ni raha. Hawakuenda upande wa Musa. Ingawa wanamuona Musa amerudi, lakini hawataki kumwamini Musa tena. Musa karudi, lakini hawataki kwenda upande wa Musa, wakakataa. Sasa Musa alipoona wana wa Lawi ndio wamekuja upande wake, akasema, Bwana akasema hivi, shika upanga, shika upanga kwenda kuua kila mtu ndugu yake. Wana wa Lawi wakachukua panga wakaenda kufyeka ndugu zao. Kila aliye upande wa sanamu, kila anayeabudu sanamu, kila anayeabudu miungu amemwacha Musa, amemwacha Mungu wa Ibrahimu. Wakachinjwa.
Siku hiyo wanasema ni watu 3,000 walianguka, walikufa. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Tukisoma kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 28 unasema, na hao wana wa Lawi wakafanya kama vile alivyosema Musa, wakaanguka siku ile kama watu 3,000. Hukumu ikapita, waliomwabudu sanamu, walioiabudu dhahabu waliuawa watu 3,000 kwa sababu ya uasi wao. Hawakulitunza neno la Musa alilowaambia nitarudi. Walikufa. Ingawa waliabudu miungu, miungu haikuwapa uzima, iliwapa mauti. Siku ya hukumu ilipofika, watu 3,000 walikufa. Maneno haya maana yake nini? Maneno haya ni unabii ambao Mungu anautabiri kwa habari ya siku ya mwisho, siku ya Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja. Ndivyo itakavyotokea, ndivyo itakavyokuwa, utake usitake, ndivyo itakavyotokea, kwa sababu Mungu kuwakomboa wana wa Israeli kutoka Misri kuwapeleka Kanani ndiyo sawa na sisi Kristo alivyotukomboa kutoka katika ufalme wa giza, katika utumwa wa dhambi, laana na mauti kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo Musa ni kivuli, sura yenyewe ni Kristo. Musa anawakilisha Yesu Kristo. Kule juu mlimani ndio ufalme wa Mungu ambao Yesu Kristo alipomaliza kutukomboa kwa damu yake, alipomaliza kufufuka kutoka wafu, akapaa zake mbinguni, akasema, ninakwenda kwa Baba, lakini nitarudi nije niwachukue. Hili neno ndilo ambalo Musa aliwaambia wana wa Israeli, ninakwenda juu kwa Bwana, lakini nitawarudia. Yesu Kristo alipomaliza kazi ya ukombozi akasema, ninakwenda kwa Baba, lakini nitarudi kuja kuwachukua. Neno ni lile lile. Musa alipowakomboa wana wa Israeli kutoka Misri, alipowaleta katika mlima Sinai, akasema, ninapaa kwenda kwa Baba, ninakwenda juu ya mlima Mungu ameniita, Bwana ameniita, lakini nitawarudia. Na Yesu Kristo alipomaliza kutukomboa kutoka dhambi, akasema, ninakwenda zangu kwa Baba, lakini nitarudi nije niwachukue. Ahadi ni ile ile. Na hawa wana wa Israeli wanawakilisha kanisa wa Kristo ulimwengu mzima, wanadamu wote, kwamba kwa sababu Yesu Kristo ameukomboa ulimwengu kutoka dhambi, ameufia ulimwengu kutoka dhambi kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo hakuja kukomboa taifa moja la Israeli, amekuja kukomboa ulimwengu mzima, na kazi hiyo imekamilika. Sasa anasema ninakwenda zangu kwa Baba nilikokuwa, ninapaa zangu kwenda kwa Baba, lakini nitarudi nije niwachukue. Kwa hiyo bakini katika imani yangu, bakini katika neno langu, nisubirini, kuweni na subira, vumilieni, nitumainieni, nitakuja kuja kuwachukua siku ya mwisho. Kwa hiyo kule juu mlimani ni kama mbinguni kwa Baba. Ndiyo maana Mungu akasema, Musa, panda huku juu niliko. Mungu alikuwa juu ya mlima. Kwa hiyo Mungu yuko juu mbinguni, ndivyo alivyomuita Yesu Kristo mwanaye, njoo huku mpaka siku ya mwisho utakuja kuwachukua ndugu zako. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Maneno haya ni unabii wa mambo yanayotimia sasa na yatakayotimia. Sasa ajabu ni hii, tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba. Tumekombolewa kwa kufa na kufufuka Yesu Kristo. Sasa tunaitwa kanisa la Mungu, tunaitwa wenye haki, wana wa Mungu. Lakini Yesu Kristo anasema, ninakwenda zangu kwa Baba, nitarudi nije niwachukue. Sasa wangapi wamebaki katika tumaini, katika neno la Yesu Kristo? Unabii unasema Israeli walipoona Musa anachelewa, Wakakengeuka, wakajitengenezea miungu na ibada walizozitaka wao. Hawakubaki tena kwenye neno la Musa, hawakubaki tena kwenye neno la Mungu. Mwisho wakamwona Musa ametokea. Musa yule waliosema hawezi kuja, mwisho wakamwona amerudi. Hii itatokea hivyo hivyo. Yesu Kristo wakati huu hayupo na sisi, yuko mbinguni, na dunia imemwacha Yesu Kristo kwa sababu wanasema tena, wanasema kabisa Yesu toka alipoahidi kwamba atakuja kulichukua kanisa mpaka leo hajaja. Wanasema hivyo, hawezi kuja. Wengine wanakejeli kwa maneno ya dhihaka kwamba ni miaka mingi imepita Yesu toka ahidi atarudi, lakini mpaka leo hajarudi. Kwa hiyo sasa watumishi wanatafuta namna yao ya kuweza kuongoza ibada, sio tena kwa neno la Injili, kwa neno la Mungu. Wanafanya ibada wanavyotaka, sio tena kwa kumsikiliza Yesu Kristo, sio tena kwa kuhubiri neno alilotufundisha Yesu Kristo. Wanahubiri maneno yao ya dunia, wanahubiri vitu vyao vya dunia, wanasema Yesu Kristo mpaka leo hajaja. Kwa hiyo tunafanya tunavyotaka, tutaabudu Mungu tunavyotaka. Hatuwezi kukaa upande wa Yesu Kristo. Yesu Kristo mwenyewe toka aseme atarudi mpaka leo hajarudi. Wanadhihaki. Kwa hiyo wanasemaje hivi? Wanasema kwa kufuata mahubiri wanayofanya. Utawajua wanasema hivi kwa mahubiri wanayohubiri. Hawahubiri damu ya Yesu Kristo, hawahubiri mwili wa Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanasema huyu mtu hatujui alikoenda, yuko wapi, mpaka leo hajarudi. Kwa hiyo hatuwezi kuhubiri mwili wake, damu yake, hawezi kuja huyo. Sisi tutahubiri dhahabu, tutahubiri mali ya dunia. Hii dhahabu ndiyo Mungu wetu, ndiyo ibada zetu. Kama wangeamini Yesu Kristo atarudi mara ya pili kulichukua kanisa, wangehubiri mwili na damu ya Yesu Kristo. Lakini kwa sababu wamepuuza neno la Yesu Kristo kwamba nitarudi kulichukua kanisa langu na siku hiyo ndiyo siku ya mwisho, siku ya hukumu, wangehubiri mwili na damu ya Yesu Kristo. Lakini kwa sababu hawaamini tena neno la Yesu Kristo, wala hawaamini kama kuna kiama, kuna siku ya mwisho ya hukumu, sasa wanahubiri dhahabu, wanahubiri makanisani dhahabu. Wachungaji wamejitengenezea mahubiri yao, wamejitengenezea injili yao, wamejitengenezea maneno yao ya kuwahubiri watu, na watu wanataka hayo maneno, wanayataka haya maneno ya kuzimu. Sasa wachungaji na watumishi wanahubiri dhahabu na waumini wao wanataka dhahabu. Wachungaji wanahubiri dhahabu, mitume na manabii wanatabiri dhahabu, wanataka dhahabu, wanahubiri dhahabu, na waumini wao wanataka dhahabu. Kwa hiyo dhahabu amekuwa Mungu wao. Hawasemi wengine kwa macho, hawasemi kwa midomo yao kwamba Yesu Kristo hawezi kuja. Utawatambua kwa mahubiri wanayosema, kwa mahubiri wanayohubiri ndio utawatambua hawa wanasema Kristo hawezi kurudi, kwa sababu kama unaamini Kristo atarudi siku ya mwisho, atakuja kuhukumu dunia, huwezi kuhubiri maneno mengine ambayo siyo injili ya Yesu Kristo. Utahubiri neno la Kristo alilotuachia. Kama unaamini Yesu Kristo atakuja na ataihukumu dunia, ghadhabu ya Mungu inakuja kwa wale watakaoliacha neno la Yesu Kristo, watahukumiwa. Kama unajua hilo, huwezi kuhubiri maneno ya dunia hii yanayotokana na nyinyi wenyewe, yanayotokana kwa kazi ya mikono yenu, alafu mkakipasisha, mkakisanifisha hicho kitu, mkakipa thamani. Sasa mnahubiriana kitu cha thamani mlichokitengeneza nyinyi wenyewe, mnasema hii ndiyo injili ya Yesu Kristo. Mmeacha mwili na damu ya Yesu Kristo. Hii ni hatari. Kwa hiyo dunia imemwacha Mungu, dunia imemwacha Kristo, haiamini tena kama Kristo atakuja tena ulimwenguni kulichukua kanisa kwa hukumu. Hawaamini tena. Yesu Kristo toka alipoenda, wanasema toka alipoenda mpaka leo hajarudi. Atarudi lini? Hawezi kurudi. Watu wanavyokufa ndio unakufa, unapotea tu hivyo hivyo. Watu wanasema na tunawasikia.
Kwamba mtu anapokufa ndo amekufa, hakuna kiama, hakuna mwisho wa dunia. Kwa hiyo hakuna haja ya kumtegemea Kristo kusema tunamsubiri aje. Aje wapi? Haji. Watu wanaishi, wanakufa, ndio imeenda hiyo, ndio watu wamepotea. Hii injili ni kutoka kuzimu, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Watu wanaitwa Wakristo lakini hawaelewi hitimisho la Ukristo ni nini. Watu wengi wanaitwa Wakristo kwa madhehebu tofauti, lakini hawajui kwamba wanapokufa nini kinafuata, kwa sababu wao wanaangalia tu watu wanakufa wanapotea, maelfu yanakufa, miaka mingi inapita, watu wanapotea, hakuna kinachotokea. Wanasema Yesu Kristo hayupo na kiama hamna, hakuna ufufuo wa wafu. Wanakataa. Kama ufufuo wa watu wa wafu haupo, basi Kristo hawezi kuja. Kwa hiyo hakuna hukumu, watu wanaishi tu, na wakishamaliza kuishi wanakufa basi. Kwa hiyo sasa, kama ni hivi, wamejichagulia ibada zao za kufanya, sio tena kwa amri ya Yesu Kristo. Hawamfuati tena Yesu Kristo. Kwa hiyo hawawezi kumhubiri Yesu Kristo, hawawezi kuhubiri mateso ya Yesu Kristo, hawawezi kuhubiri mwili na damu ya Yesu Kristo, hawawezi kuhubiri mauti ya Yesu Kristo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hawawezi kukaa katika neno la Yesu Kristo kumtumaini kwamba Bwana atakuja kulichukua kanisa, Bwana ndiye atakayekuja kuihukumu dunia. Hawawezi, wanasema tu mtu akifa amepotea, hakuna Kristo tena. Kwa hiyo ibada zao ni ibada walizojiamulia wao kwa kitu walichokichagua wao, wamekipa heshima. Sasa ndicho kinachohubiriwa kwenye makanisa, dhahabu, kwa sababu wametamani mali. Wanasema Yesu kakawia sana toka aliposema narudi, mbona mpaka leo hajarudi? Kipi kimebadilika? Ni Wakristo, lakini ukiwatazama nje ni Wakristo, lakini ukikaa naye kukaa naye hivi kuongea, anakuambia yani haelewi. Juzi niko kazini, ni Mkristo, mtu anashuhudia ni Mkristo, lakini anakuambia mimi habari za kufa sioni kama kuna usawa. Mtu anapokufa amekufa, amepotea, hakuna sijui ufufuo, hamna kitu cha ufufuo, hamna ufufuo, mnadanganywa tu. Mtu anapoishi akifa basi imeisha. Unafikiri huyu atakuwa na neno la Kristo huyu? Mpaka hapo hana neno la Kristo, kwa sababu kama anasema watu wanakufa na wanapotea, hakuna kiama, hakuna ufufuo, huyu hawezi kumwamini Yesu Kristo na hana neno la Yesu Kristo. Kwa hiyo lakini kanisani anaenda. Sasa kama anaenda kanisani na mafundisho aliyonayo ni haya, kanisani wanahubiri nini? Kama ni Mkristo na anaenda kanisani, na huyu anapoenda kanisani akija kwako mkianza kuongelea mambo haya, anakuambia hakuna ufufuo, mtu anapokufa amekufa, amepotea. Je, kanisani anahubiriwa nini? Ukimtazama yeye ndio unagundua hii ni product. Haya ndiyo mazao ya makanisa yaliyoko huko, hayana neno la Kristo tena, kwa sababu hawaamini kama Kristo atarudi. Ndiyo maana waumini wao hawaelewi kwa habari ya ufufuo, hawaelewi kwa habari ya neno la Yesu Kristo, nitakuja kuwachukua. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Yesu Kristo anasemaje? Tusome Yohana Mtakatifu sura ya 14. Neno la Mungu linasema hivi, Yesu anasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Hili ndilo neno la Mungu, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Hii ndiyo ahadi ya Yesu Kristo. Ninakwenda kwa Baba, lakini nitakuja kuwachukua, twende, ili ninapoishi mimi katika maisha ya milele na ninyi muwepo. Musa aliahidi hivyo hivyo, ninakwenda kwa Bwana, lakini nitarudi tena. Israeli hawakuamini hilo neno. Israeli wakamwacha Musa, wakamwacha Mungu, na ghafla wasivyodhania Musa wakamwona huyu hapa. Ndivyo itakavyotokea kwa Wakristo na ulimwengu wote.
Watu wote wasioamini kwamba Yesu Kristo atarudi wameliacha neno la Kristo na wanaabudu kawaida za dunia, wanafanya ibada kwa kawaida za dunia. Ghafla itawajia, Kristo ataonekana juu angani, anakuja kulichukua kanisa, na ndiyo siku ya hukumu. Watasema nini mbele za Mungu? Yesu Kristo anasema ninakwenda na nitakuja kuwachukua. Haji mtu, nitakuja mwenyewe kuwachukua. Kwa hiyo watu wanaona watu tunakufa, tunapotea, tunaishi, tunakufa, wanajua huo ndio mwisho. Huo sio mwisho. Kufa kwa Yesu Kristo hii si tatizo, kwa sababu tunalala tu, atakuja kutuamsha na tutaenda pamoja, atakuja kutuchukua. Sasa walio upande wa Kristo mpaka siku ya mwisho, hawa ndio watakaokuwa hai, kama vile wale wana wa Lawi walivyoenda upande wa Musa. Hawa ndio waliokuwa hai, hawa walibaki na ahadi ya Musa. Musa atarudi. Wengine, we Musa arudi, na wewe Musa atarudi. Wewe kama unaamini Musa hatarudi ni wewe, lakini sisi tunashika neno la Musa, anasema nitakwenda, hatarudi. Sasa sisi tunashika hilo hilo neno, tunamsubiri Musa atarudi kutoka juu. Hawa ndio wana wa Lawi wacha Mungu, wanawakilisha Wakristo wacha Mungu waaminifu katika neno la Mungu. Lakini Waisraeli wengine wote waliwashambulia hawa watu kusema Kristo, Musa hawezi kurudi, na hawa ghafla Musa akatokea, walichinjwa. Ndivyo itakavyokuwa. Tunahubiri Kristo atarudi, Kristo anakuja, yu karibu, lakini watu wanasema tangu alipoondoka Yesu Kristo akasema anarudi, mpaka leo hajarudi. Na watu wanakufa, wanapotea, watu wanakufa tena. Naona kabisa hadi wazee wanaabudu, wako kwenye madhehebu ya Kikristo, lakini hawaelewi kwa habari ya kuja Yesu Kristo, hawaelewi kwa habari ya kufa maana yake nini, hawaelewi maana ya ufufuo, lakini ni Wakristo. Inauma. Watumishi wanahubiri nini? Wanahubiri nini? Manake watumishi hawana imani na Kristo, hawana ahadi ya Kristo. Kwa sababu kama wana ahadi ya Kristo, tungeona waumini wanaosali kwenye madhehebu hayo wanajua Kristo atarudi, atafufua, atawafufua wafu na walio hai wote tutanyakuliwa na hukumu itapita. Waliokuwa na imani ya Yesu Kristo, hao ndio watakaourithi uzima wa milele. Wasio na imani ya Yesu Kristo, waliosema Kristo harudi, hawa wote katika ziwa la moto. Lakini Wakristo hawaelewi mpaka leo. Wanasema tu watu akishazikwa amezikwa, amepotea. Nikisikiaga neno hili naumia sana. Ndiyo maana Mungu akatoa huu unabii kupitia Musa. Ndivyo itakavyokuwa. Kama ilivyotokea zamani za Musa, ndivyo inavyotokea hata zamani zetu hizi, na Kristo anatokea. Kwa sababu gani? Kama Musa alionekana tena alirudi, hii inamaanisha neno la Mungu limepigwa muhuri. Kama Musa alitoka katika ule mlima akashuka tena, ndivyo Yesu Kristo atakavyokuja. Yesu Kristo lazima atakuja litimize hili neno. Kwa hiyo si tunabaki upande wa Mungu, tunahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo, hatuna injili nyingine. Kuhubiri dhahabu, kuhubiri fedha ni kusema kwamba Kristo hawezi kuja tena. Hebu tuabudu sisi, tuhubiri hii injili ya fedha na mali. Kristo hawezi kuja tena, mnabakia na mwili na damu ya Yesu Kristo, mnapata hasara, mnakuwa masikini. Hubiri fedha na mali upate pesa ule, ukifa umekufa. Ndio maana wanahubiri fedha na mali, kwa sababu hawamwogopi Yesu Kristo kama atarudi. Hawamwogopi Yesu Kristo, kwamba unamwogopa Yesu Kristo kwani atarudi? Ameanza kuahidi leo, mpaka leo yuko wapi? Hubiri fedha na mali. Sisi tunasema hiyo fedha na mali hubiri wewe. Sisi tunahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo. Tunahubiri mauti ya Yesu Kristo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Atarudi. Atukute kwenye imani ya mwili na damu ya Yesu Kristo mwenyewe. Atukute tunahubiri mauti ya Yesu Kristo ili tupate uzima wa milele. Wewe hubiri hiyo fedha na mali zako, hubiri hayo magari na majumba, hubiri kuoa na kuolewa, hubiri kula na kunywa, hubiri. Lakini atakapokuja ghafla itakutokea, ndipo utakapoonyesha hiyo fedha na dhahabu unayohubiri, alafu sisi tutaonyesha mwili na damu ya Yesu Kristo mwenyewe. Kila mtu ataenda mahali pake.
Wewe ni motoni, hiyo tunajua. Anayehubiri fedha na mali mahali pake ni mauti. Anayehubiri mwili na damu ya Yesu Kristo mahali pake ni kwa Yesu Kristo anakoishi milele, uzima wa milele. Kwa hiyo ukitaka kumjua mtu anayesema kwamba Yesu Kristo hawezi kuja tena, hamna ufufuo wa wafu, mwangalie mahubiri anayohubiri. Kama mtu anahubiri fedha na dhahabu, fedha na mali, majumba na magari, huyu amemwasi Kristo akisema Kristo hawezi kurudi tena. Kwa hiyo wacha tuponde mali, tukifa tumekufa, wacha tuponde mali. Ukimwona mtu anahubiri mwili wa Kristo, damu ya Kristo, mauti ya Kristo, kufufuka kwa Yesu Kristo, huyu anajua Kristo atarudi, na tunabaki kwenye hiyo imani, Kristo atarudi, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 18 tusome Yesu anasema nini. Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 8, Yesu Kristo anasema hivi: nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Yesu Kristo anauliza, ninakwenda kwa Baba na ninaliacha kanisa hapo. Je, nitakaporudi mara ya pili kulichukua kanisa siku ya mwisho, nitaikuta imani katika neno langu? Nitakuta kweli watu wanabaki katika imani kwa neno langu, katika mwili na damu yangu? Je, nitakuta watu wanahubiri mwili wangu na damu yangu ambaye ni sadaka ya msamaha wa dhambi niliyoitoa? Nitakuta kweli watu wanahubiri mauti yangu? Kweli nitakuta watu wanasema Bwana atarudi, waiamini damu yangu? Nitakuta hiyo imani? Yesu anauliza, nitakapokuja, je, nitaikuta imani? Au nitakuta watu wanahubiri fedha na dhahabu? Au nitakuta watu wanahubiri magari na majumba? Au nitakuta watu wanahubiri kula na kunywa, kuimba na kucheza, kuichezea fedha na dhahabu? Au nitakuta madhabahu iliyojaa dhahabu na fedha na kila kitu cha dunia hii? Je, nitakuta imani katika mwili na damu yangu kweli? Je, watumishi nitawakuta wanahubiri mwili na damu? Au nitakuta watu wanahubiriwa fedha na dhahabu, magari na majumba? Yesu Kristo anauliza, hii maana yake nini? Siku iko moja Bwana atarudi, na hiyo siku anataka kuona imani kwa watu, imani katika mwili na damu. Watu wahubiriwe kufufuka na kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo na kuja kwa Yesu Kristo. Ni hatari kubwa atakapokuja akute kanisa madhabahuni pametapakaa fedha na dhahabu, fedha na mali. Itakuwa ni hatari. Hatari gani itawakuta? Ezekieli 7 mstari wa 19. Hii ndiyo hatari itakayowakuta. Tusome mara moja. Ezekieli 7 mstari wa 19 unasema, watatupa fedha yao katika njia kuu za mji, na dhahabu yao itakuwa kama kitu cha unajisi. Fedha yao na dhahabu yao hazitaweza kuwaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana. Hawatajishibisha roho zao, wala hawatajijaza matumbo yao, kwa sababu zilikuwa kwazo la uovu wao. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Bwana wetu Yesu Kristo atakaporudi atawakuta watu wako katika imani kwa mwili na damu yake. Atawakuta kwa sababu Walawi wale walikuwa upande wa Musa. Kwa hiyo wako watu, liko kanisa linalotukuza mwili na damu ya Yesu Kristo, liko kanisa duniani linalohubiri mauti ya Yesu Kristo, wako katika ahadi ya Yesu Kristo, wamedumu katika ahadi ya Yesu Kristo, anakuja kutuchukua kanisa, wamejiandaa kwa ajili ya kuchukuliwa, wako tayari kwa ajili ya kuchukuliwa siku ya mwisho. Kristo atawakuta, wawe wachache wa wengi, atawakuta. Lakini liko kanisa chafu atalikuta pia. Hili atalikuta linashughulika na fedha na dhahabu. Hili atalikuta madhabahuni lenyewe limejaza fedha na dhahabu.
Hawa ndio anayosema watatupa fedha yao na dhahabu zao katika njia kuu. Fedha yao na dhahabu zao hazitawaokoa. Ndama hii wanayoihubiri, hii ndama ya dhahabu hii inayohubiriwa leo haitawaokoa siku ya ghadhabu ya Mungu. Unabii huu utatimia, na unabii huu ndio unatimia, kwa sababu tunaona jinsi watu wanahubiri ndama, wanahubiri ndama wa dhahabu. Tunaona kwenye makanisa wanahubiri ndama wa dhahabu. Kwa hiyo kama Kristo anakuja kesho, atawakuta wanahubiri ndama, wanahubiri fedha na dhahabu. Ndio ndama huyo, tena sanamu isiyo na macho, isiyoona, isiyopumua, isiyosikia, isiyosema, ndio inahubiriwa. Wanacheza, kula na kunywa, wanahubiri magari na majumba, vitu viharibikavyo vya dunia hii. Wanaacha kumhubiri Kristo na kukaa katika Kristo na kumngoja Kristo. Wanasema Kristo haji. Naona uchungu sana ninapoona watu wa Kristo wanasema hamna ufufuo, hamna ufufuo wa wafu. Watu mababu na mababu wamekufa. Sasa naujiuliza, hawa watu ni Wakristo wa namna gani? Na kwa nini wamekuwa Wakristo? Wakristo ni wa namna gani? Mkristo yeyote anatakiwa kujua iko siku ya mwisho, siku ya hukumu. Anatakiwa kujua kuna ufufuo wa wafu, kwa sababu Yesu Kristo anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mimi ndimi huo ufufuo. Sasa wewe ni Mkristo halafu haujui kama kuna kufufuka watu. Kristo amefufua wangapi? Na jinsi ile ndivyo atakavyotufufua sisi. Anakuambia mimi ndiye ufufuo. Sasa kama Yesu ni ufufuo, anakuambia nitakuja kukuchukua, nitakuja kuwachukua. Anawachukua watu gani? Walio hai tu na waliokufa na waacha? Mbona watu wanashindwa kuelewa? Kristo anasema, watu wanasema amekufa, yeye anakuambia amelala huyo, nitakuja kumfufua, nitakuja kumwamsha. Hawaoni jinsi alivyomfufua Lazaro binti Yairo. Yeye ni ufufuo, atakuja kutufufua. Ufufuo wa wafu upo na hukumu itapita, haujakwepa. Sio ufanye dhambi alafu unasema nikifa mimi nimekufa, nishafanya madhambi yangu, nishaponda mali. Utafufuka na utakuwa hai tena na hukumu itapita. Musa alirudi, Kristo atarudi mara ya pili. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Huu ndio unabii. Huu ndio unabii Mungu anausema katika kitabu cha Kutoka kwamba watu watamwacha Kristo, watu wataabudu sanamu na dhahabu na fedha, watu watafanya hivyo wakisema Musa hatarudi, Kristo hatarudi, hakuna ufufuo wa wafu. Lakini ghafla itawatokea kama Musa alivyotokea na kurudi akawakuta wanaabudu sanamu ya dhahabu, ndivyo Kristo atakapotokea na kurudi atawakuta watu wa aina mbili. Atalikuta kanisa linalotukuza mwili na damu yake, atakuta kanisa linalotukuza fedha na dhahabu. Hiyo yenyewe haikwepeki. Sasa inategemea wewe uko upande gani. Kama uko upande wa fedha na dhahabu, toka kabisa huko kabla hujazimia mauti. Rudi kwenye upande wa mwili na damu ya Yesu Kristo, kwa sababu Kristo atakuja. Kama uko upande wa madhehebu na makanisa yanahubiri fedha na dhahabu na mali, magari na majumba, toka huko. Hiyo ndiyo message ya kusema Kristo hatarudi, wacha tuponde mali hapa duniani, na tukifa tumekufa, tumepotea. Huko ndio kusema ponda mali kufa kwaja, kwamba hivi ponda mali kabisa, Yesu hawezi kurudi. Unapohubiri mwili wa Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, wanakuona wewe ni mjinga. Yesu Kristo hawezi kuja. Unang'ang'ania mwili na damu ya Yesu Kristo, mauti ya Yesu Kristo, Yesu Kristo hawezi kuja, unapata hasara. Hebu hubiri fedha na mali, magari na majumba, ponda mali, kufa kwaja. Ufufuka utafufuka, utake usitake. Wacha Mungu na wasio wacha Mungu wote tutafufuliwa. Alafu kondoo watatengwa na mbuzi watatengwa. Mbuzi jehanamu ya moto, kondoo mbinguni. Tutaishi na Bwana wetu Yesu Kristo. Amesema nitakuja kuwachukua ili nilipo mimi nanyi muwepo. Hili neno ndio tumelishika na tunamsubiri kwa neno hilo, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Maombi yangu ni hivi, kama mtu atasikia mahubiri haya abadilike. Kama anasali kwenye makanisa yanahubiri fedha na dhahabu, fedha na mali, tafadhali ondoka, tafuta kanisa, njoo tuabudu kwenye mwili na damu ya Yesu Kristo, uwe hai, kwa sababu Yesu ameuliza, nitakapokuja siku ya mwisho nitakuta imani au nitakuta anamaanisha nitakuta imani katika mwili na damu yangu, au nitakuta imani katika fedha na dhahabu, ndama wa dhahabu? Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa na imani, imani yao ni ndama ndiye aliyewakomboa kutoka Misri. Hiyo imani feki. Imani yao ni katika dhahabu, huyu ndio mkombozi wetu. Lakini wana wa Lawi walikuwa na imani, imani yao ni katika Mungu. Mungu wa Musa ndiye aliyewakomboa Misri. Kwa hiyo hawa waliomwamini Musa na Mungu wa Musa ndio waliopata uzima wa milele. Hii imani ya kweli. Na hawa walioamini kwamba dhahabu ndiyo iliyowakomboa kutoka Misri, hawa wana imani lakini katika dhahabu wakapata mauti ya milele. Duniani tuko hivyo hivyo. Wako watu wanaamini kwamba mwili na damu ya Yesu Kristo, kwa hiyo wanalishana mwili na damu ya Yesu Kristo, wanahubiriana mwili na damu ya Yesu Kristo ndiyo ukombozi, na tunamsubiri atukute tunahubiriana hii. Na kuna watu wameacha mwili na damu ya Yesu Kristo, wanahubiriana dhahabu, ndama wa dhahabu, wanahubiriana fedha na magari. Hawa watakutwa kwenye imani hiyo hiyo, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Watoke huko waingie kwenye kanisa takatifu, tusali pamoja. Ni hatari siku ya mwisho Bwana akaja akukute wewe unahangaika na ndama wa dhahabu, akukute wewe umejaza fedha kwenye moyo. Ni hatari kubwa. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.
Mungu atubariki. Mungu awaokoe watu wake. Tuwe wanyenyekevu, tumwamini Yesu Kristo, tumngoje Yesu Kristo, tuhubiri damu ya Yesu Kristo, tumngoje Yesu anarudi. Siku ya mwisho iko na imekaribia sana. Unabii utatimia. Amen.